Tumetembelewa na mwamba huyu, gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, Sheikh Nurdin, Sheikh Sharifu Nurdin. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Alhamdulillah, asante.
Kwanza awali ya yote natamani sana kujua, nimeahidi kuwa nikikutana na masharifu niwaulize swali kama hili. Jina la usharifu hili ambalo sasa hivi limekuwa likizungumzwa sana, wengi wakisema kuwa sharifu huyu ndiye, sharifu huyu siye, kwani kuna sharifu maalum kwa maana ya mtu maalum anayetakiwa aitwe sharifu na wengine wasiitwe sharifu?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Katika swali hilo ambalo umeliuliza, jina Sharifu ni jina na jina Sharifu halijabeba karama ya huo usharifu wenyewe, isipokuwa jina Sharifu linaelezea sifa za muhusika wa hilo jina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano tukisema waliyullah fulani, lile jina halijabeba ule uwali wake, isipokuwa usharifu ni matendo na ibada, kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, uwito wa Mwenyezi Mungu, ndio unakuja kupata hilo jina Sharifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huyu ndio sharifu sahihi kwa kutizama jina.
Ndio.
Huwezi kusema huyu sharifu si sahihi kwa kuliangalia jina, isipokuwa jina ni sehemu ya sifa.
Ndio. Ndio.
Jina ni sehemu ya sifa.
Ya sifa. Lakini sharifu lazima atibie.
Kuhusiana katika suala la matibabu, sharifu na matibabu ni vitu viwili tofauti, havihusiani kabisa, havihusiani kabisa.
Kumbe havihusiani na matibabu. Ndio.
Kwa nini havihusiani? Kwa sababu sharifu ni mtu ambaye amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala karama.
Ndio. Ndio.
Kama unapozungumzia Sharif Nurdin, ni sharifu ambaye amepewa karama na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio hilo jina kwamba ndo limbeba huo sharifu wake.
Ndio.
Hapana, huyo ni sharifu aliyechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hajajichagua mwenyewe.
Ndio. Sharifu Nurdin alijijuaje kwamba mimi sasa hivi nina karama, Allah amenipa karama mimi? Amejijuaje labda?
Katika kujifahamu, hapo kuna njia refu au tunasema kuna mada refu, kwa sababu yeyote aliyechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, cha kwanza huonekana njia yake, yani fomu yake ya maisha, kuanzia anavyoanzia utotoni kadiri anavyozidi kukua, kuna alama zinajitokeza, na yeye mwenyewe atakuwa ni mtu mwenye maswali ambayo anajiuliza mara kwa mara, lakini atakuwa ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake mpaka anakuja kufahamu, isipokuwa wale wachache ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia njia, akawajalia walezi wa kuwalea, hao ndo wamenusurika na mitihani.
Ndio. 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 Ndio.
Ila wale ambao wamejisimamia wenyewe wakajilea wenyewe wamepitia changamoto nyingi sana, hazina mfano.
Ndio. Ndio.
Lingine, unaposikia sharifu anajitangaza, ujue ana lake jambo. Kivipi? Ushawahi kusikia sharifu ajitangaza sharifu afu mwalimu wa madrasa? Ushawahi kusikia hiyo kitu?
Hapo hapana.
Ukisikia
Labda niendelee kufanya tafiti, lakini kwa kusikia kwa haraka haraka hapana.
ushawahi kusikia mtu ajitangaza sharifu afu mfanya biashara? Ushawahi kusikia?
Hapana, hapana.
Basi ukisikia mtu anajitangaza sharifu, ujue huyo mtu ana kituo cha dua, ujue huyo mtu anazawia kuhusiana na mambo ya matibabu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunarudi katika pointi, matibabu ni sehemu ya kazi. Umejitizama wewe, Mwenyezi Mungu amekupa karama, una uwezo wa mtu kumfanyia dua na jambo lako likakaa sawa.
Ndio. Ndio.
Unashindwaje wewe kuwaita watu ili waombee Mungu? Ila sasa tatizo linakuja sehemu moja, yule sharifu ambaye ametaka kufanya ile kazi akaichanganya na mambo mengine, kama vile akawa na tunguli ambavyo watu wengine wamechukulia kama ni vitu vibaya, akaja akajichanganya na mfano kutangaza dawa za aina fulani ambazo waganga pia wanazitangaza.
Ndio. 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 Subhanallah. Ndio.
Huyu lazima achukuliwe ni mganga, watasema huyu si sharifu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe usharifu hupo na matibabu yapo.
Yapo.
Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye engo yoyote, sekta yoyote, cha kwanza lazima unatakiwa upate maarifa, njia ipi utumie kulingana na nafasi uliokuwa nayo.
Ndio. Ndio. Ya salam, ya salam.
Ndio maana masharifu wengi wanaonekana wana sifa mbaya, au wengine wanaonekana waganga kwa sababu ya njia walioichagua.
Ndio.
Unatakiwa ujitizame kwa hadhi yangu niliyokuwa nayo.
Ndio.
Je, vitu vinavyoendana na mimi ni vipi?
Vitu vinavyoendana na mimi ni vipi? Lakini moja ya sifa ya Sharifu Nurdin katika mimi kumfuatilia fuatilia sana kwenye sehemu mbalimbali ni mtu ambaye huwa yeye ndo anawafata watu, yeye ndo huwa anawakimbilia watu sehemu mbalimbali, yeye ndo huwa moja ya masharifu ambao wanaongoza kwa kusafiri, kaenda huku kaenda huku. Unaweza ukaenda nyumbani kwake kama hauna appointment maalum ukamkosa. Siri ni nini ya wewe kuwafata watu sehemu walipo na sio wao kukukimbilia wewe?
Haya, katika hilo siri kubwa iliyopo katika suala ya matibabu sio tu kupata pesa Za wale watu, sio tu kupata riziki ya wale watu, isipokuwa kuna daraja ndani yake, kuna malipo ndani yake.
Ndio. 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 Ndio.
Kitendo cha wewe kutoka kwako kumfuata mgonjwa, Allah anakulipa ndani yake, kuna ujira.
Mashallah.
Ila mtu ukiwa ni unaangalia thamani ya kitu fulani, utajichukulia wewe kwa ukubwa na utukufu wako, ukasema mimi siwezi nikamfuata mtu kwake.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa ukiwa unafanya kitu kwa kutaraji ile amali unaifanya Allah akulipe, lazima utakuwa mwepesi wa kumfuata mtu.
Ndio, ndio.
Na hautokuwa na kitu nasema ile kujidai.
Ndio.
Yaani ile kujidai unakuwa na tawadhu, unyenyekevu, kujishusha.
Ndio, ndio, ndio.
Na sharifu yoyote hawezi akajitukuza.
Sharifu yoyote hawezi akajitukuza. Ni maneno ya Sharifu Nurdin, Sheikh Sharif Nurdin.
Na
Napata faraja sana nikiongea na watu wa aina hii kwa sababu wana macho, wana ziada ya macho.
naam.
Sharifu Nurdin, kuna mtu alishawahi kuninongoneza kwa lugha ya vijana wanasema kumng'ata sikio. Alishawahi kuning'ata sikio kwa Sharifu Nurdin, ukienda kwake mkikutana huwa anayajua matatizo yako mapema sana. Kwa jina zaidi wanakuambia kwamba yeye ni mfalme. Anatumia sana jina la ufalme.
Na
Labda ni kweli kwa maana ya una kipimo cha kujua mtu matatizo yake
hilo siwezi nikaliweka bayana kwa sababu karama ni siri na uchamungu ni siri, sio matangazo.
bayana? Ndio.
Sasa hayo kama uliyasikia yataishia huko kwa wao uliowasikia, wao ndo wanafahamu kama hilo ni kweli au sio.
Ndio.
Sio la kweli.
Wao ndo wanafahamu upekee wa Sharifu Nurdin na masharifu wengine. Labda Sharifu Nurdin ana kitu gani cha kipekee ambacho anaamini zaidi kwamba wengine hawana zaidi ya mimi tu?
Kwa upande wa nikijizungumzia mimi, sio kwamba nina kitu cha kipekee, isipokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Kwa sababu amenipa mwongozo.
Ndio. Ndio.
Mie leo hata akatokea mtu akaja akasema hakuna sharifu, nafanya kumtizama tu.
Ndio.
Akisema sijui makarama hamna, nafanya kumtizama tu, kwa sababu nimekaa katika njia.
Ndio. Ndio.
Na uwezi ukajua usharifu ni nini na karama ni nini kama hujakaa katika njia.
Ndio.
Na njia yenyewe ni ibada. Njia yenyewe ni amali, matendo.
Mashaallah.
Ukikaa katika matendo ndo unaona faida ya karama au unaona usharifu ni nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila wengi watazungumza maneno, watabishana, lakini kuna vitu wanavikosa, kuna vitu wanavipoteza.
Wanavikosa. Ndio.
Kwa hiyo utofauti na wengine unakuja, au kwa upande wangu mie namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa sababu nimepata kujua siri hiyo.
Ndio.
Mtu ukiwa na karama yake kuchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauwi ni mtu wa kimatangazo, huwi ni mtu wa kujigamba kwa watu.
Ndio.
Yani unakuwa ni mtu mpole. Ule upole wako unakufanya uwezi kujua madhaifu watu wengine.
Hauwezi kujua madhaifu ya watu wengine. Hauamini katika kushikwa mkono au hauamini katika mihadhara, kwa sababu wengi wanaamini kuwa masharifu huwa tunaonaga kwenye majukwaa, kwenye mimbari mbalimbali. Mbona Sharifu Nurdin hatumuoni huko, na mnasema kuwa anatembea sana mikoani huko Tabora, Kigoma, Masasi, wapi, huwa anaonekana sehemu hiyo kuwafata watu majumbani na kuwatibia au kuwafanyia dua.
Kwa upande wangu kama nilivyosema, kila kitu ni njia.
Ndio.
Kila kitu ni njia. Kitendo cha kuto kuandaa mihadhara, kuto kuwaita watu, kwanza unataka utizame hao ambao wanaandaa hivyo vitu wanaandaa kwa lengo lipi? Je, wanaita watu kuhubiliwa kuhusiana na kufanya ibada au yani ile mihadhara, yani pointi kubwa inakusudia ni ipi?
Ndio.
Nikitizama kwa baadhi ya watu nakuwa ni kudondosha watu mapepo, kulipua watu mapepo.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hivyo vitu vidogo sana, mimi uwezo kanikalisha eti nidondoshe watu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Siku zote mtu ambaye anatumika kupandishwa pepo mbele za watu, huwaga yule anatumika kuwaita watu wengine au kumtangaza yule mtu kwamba ana karama. Kwa hiyo karama yake inafahamika kwa kuwadondosha watu.
Ndio.
Sasa ule ni siwezi nikatumia Kiswahili kingine kwa ikaonekana kwamba nawasema watu fulani, hapana.
Ndio.
Ila nilichokusudia ni kwamba ukiwa unataka kufanya muhadhara, kwa upande wangu kama ilihitajika mihadhara, basi ni kuwalingania watu katika ibada na sio katika mambo ya kimatibabu kama vile sijui kuwamwagia maji hivi, hapana.
Ndio. Mashallah, mashallah. Ndio. Ndio.
Ni katika kuwalingania watu.
Cha upekee sana ambacho nilichokinoti kutoka kwako ni uchamungu uliokuwa ndani yako wewe Sheikh Sharif Nurdin.
Naam.
Hongera sana kwa hilo.
Amen.
Lakini umeniongezea kitu nilitaka nimalize, lakini kuhusiana na majini, mapepo umeniongezea kitu.
Sharifu kama Sharifu hawezi kuwa sharifu kama hajui kuwa hayo mapepo manini, kwa sababu tumeona asilimia kubwa ya watu ambao wanaumia na hivyo vitu ni wakina mama, wakina dada, ndio asilimia kubwa ya watu wanaumia na hivyo vitu. Sharifu hawezi kuwa sharifu bila kujua kuwanyanyua mapepo.
Aha. Katika suala la mapepo hapo kuna mambo kadhaa ambayo yamejificha ndani yake.
Ndio.
Kuna mapepo ambayo mtu anayapandisha, mapepo ambayo yanatokana na yule mtu kafanyiwa hasadi na watu.
Ndio, ndio.
Hasa mtu aliyefanyiwa hasadi na watu, kuna baadhi ya dawa tu akitumia yale mapepo yanaondoka.
Ndio.
Alafu kuna mapepo ambayo mtu anamsumbua yametokana na koo, ukoo aliotokea yule mtu.
Ndio.
Yale yana taratibu zake, na mtu aliyekumbwa na hivyo vitu akifanywa taratibu ambazo zipo katika koo zao, yale mapepo yanaondoka.
Ndio.
Alafu kuna mapepo yale machafu, mahaba ambayo watu wanakumbwa nayo.
Ndio, ndio.
Kwa hizo ni katika engo na katika nafasi. Kwa hiyo kuhusiana na mambo ya usharifu na mambo haya kimapepo, hayo ni maarifa, ni kitu ambacho sharifu anatakiwa aingie undani endapo anahitaji kuyafahamu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Akayajua undani wake, akayafahamu, na sio tu kudondosha, kwa sababu narudi katika pointi yako, ndo ile ambayo uliambiwa kwamba wewe Sharif Nurdin ukienda najua, hujamwambia kitu ameshafahamu.
Ndio. Ndio.
Maana yake hayo ni maarifa ambayo yanatumika kufahamu mtu huyu ana pepo aina gani, na je, huyu pepo amempata angali yuko tumboni mwa mama yake?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna mimba zinahusudiwa kabla mtoto hajazaliwa, kuna pepo yuko pembeni anamsubiri mtoto.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kwa hiyo lazima mtu anapodondoka ifahamike ni pepo aina gani.
Ndio.
Na lingine katika upande wa mapepo ambao watu wanadondoka, kuna aina tofauti.
Ndio.
Kuna mtu anadondoka mapepo, yule pepo yuko nje ya mwili, sio ndani.
Do.
Sasa huyo mtu atapigwa dawa, atapigwa nyungu na kila kitu, lakini yule pepo anasema hatoki, kumbe yuko nje. Sasa Sharif Nurdin yeye mambo yake anajua mwenyewe.
Do. Tubaki na hilo. Sharif Nurdin mambo yake anajua mwenyewe, lakini wengi wanaotaka kuyajua zaidi mambo yake wanampataje huyo Sharif Nurdin? Labda ungewaambia.
Kwa hilo kabla ya kuzungumza kwamba ananipataje, hilo sikupenda kuliweka wazi kwa sababu sina lengo la kutangaza matibabu, sina lengo la kutangaza tiba kama wengine, isipokuwa lengo kubwa watu waweze kufahamu yale mambo ambayo walikuwa hawayafahamu na wajue undani wa yale mambo.
Ndio. Ndio. Okay, sawa. Ndio, ndio. Ndio. Do.
Kwa hiyo mtu ambaye atamhitaji Sharif Nurdin, hilo ni jambo lake la private, na namba anaweza akawekewa hapo, lakini si rasmi kwamba tunatangaza matibabu labda.
Ndio. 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 Nimeshakuelewa, nakuelewa sana, nakuelewa sana. Na wacha Mungu huaga ndo wako hivyo. Shukrani sana kwa kuniongezea kitu.
Amina.
Ni Sharif Nurdin ambaye tulikuwa naye hapa tunazungumza mambo mawili matatu. Faida sijapata peke yangu, nadhani umepata na wewe ambaye unaendelea kutazama Sambawi TV. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari, asante na endelea kutazama kila itwapo leo.